Hatimaye Diamond Platnumz ameziba midomo ya watu wengi sana. Tunafahamu kwamba watu wengi sana walikuwa wanazungumza Diamond Platnumz hamsaidii Lavalava, Diamond Platnumz amemtelekeza Lavalava, Diamond Platnumz hampi heshima Lavalava, na wengi wakawa wanazungumza kama Lavalava sio msanii wa pale WCB. Maneno mengi sana yameweza kuongelewa na kila mmoja ameweza kuongea katika namna ambayo alikuwa anaiona yeye ni sahihi. Na kiukweli kabisa mimi naweza nikasema nimependa sana Lavalava kwa sababu yeye aliamua kuchagua upande wake wa kukaa kimya. Yaani hakutaka kuwajibu watu, hakutaka kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambaye yuko WCB kama hayupo. Wengine wanasema WCB sio ya Lavalava. Yaani Lavalava ni msanii ambaye alikuwa anachukuliwa poa sana, lakini tunafahamu kwamba Lavalava kwa sasa ameachia kazi zake na inafanya vizuri sana. Lakini cha ajabu zaidi na cha kufurahisha zaidi na nimekipenda zaidi ni kuona Diamond Platnumz ameamua kumpa shavu Lavalava. Moja kati ya ngoma ambayo nafikiri itakuwa ni ngoma kali sana, ngoma kali sana kuachiwa kati ya Lavalava na Diamond Platnumz ni hii ambayo Diamond Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwataarifu mashabiki zake kwamba bana, leo mimi pamoja na Lavalava tutafanya maajabu na tutawaacha watu hoi, kwa sababu ni moja kati ya goma ambalo huenda litakuwa kubwa sana. Diamond Platnumz ameamua kushare na kusema kwamba leo atazindua ngoma yake pamoja na Lavalava. Yani ni moja kati ya ngoma ambayo kiukweli mimi nimeenjoy kuona hii video clip ambayo imeendelea kusambaa baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni moja kati ya video clip ambayo Lavalava kwanza kajiachia, lakini pia unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz amependa kile ambacho Lavalava amekifanya kwenye ngoma yake ya kwanza, na ni moja kati ya ngoma ambayo ujio wake umerudi kwa kasi sana, mkubwa sana. Unajua watu wengi wameweza kuenjoy ngoma ambayo ameweza kuiachia Lavalava, na kiukweli nimekuwa nikiona namna ambavyo watu wanazungumza kwamba Lavalava anajua kuimba sana, lakini wanaweka hizo lakini. Wanasema tena Lavalava anajua kuimba sana, lakini wataweka hizo lakini. Kila mmoja amekuwa akizungumza kwamba Lavalava anajua kuimba, lakini lazima waiweke hiyo lakini. Yani ni kama hawaamini kile ambacho anakifanya. Lakini tutakumbuka pia Lavalava ni mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kutoka pale WCB na kufanya vizuri sana mwanzoni mwanzoni, na wakaweza kufanya vitu vingi sana. Tajiri ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Tajiri imeweza kuwashtua watu wengi sana kutokana na kile ambacho watu walikuwa wanakizungumza kuhusiana na Lavalava. Lakini pia huu ujio mwingine tena yeye pamoja na Diamond Platnumz nimependa sana, nimeona kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni uvumilivu, na huenda Lavalava akawa na uvumilivu mkubwa sana, anaweza akawa amevumilia mambo mengi sana pale WCB. Ni historia tu ambazo mara nyingi tunazipitia watu, na ni maisha ambayo mara nyingi watu wanayapitia kutokana na kile ambacho huwa kinatokea kwenye maisha yao. Na ndio maana ukiangalia jinsi ambavyo Lavalava ameweza kuvumilia akiwa WCB na maneno yote ambayo yameweza kuzungumzwa, hatimaye amekuwa na kikao yeye pamoja na Diamond Platnumz. Wanasema kabisa wana kikao, tuna kikao. Ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kusoma pia comments. Watu wengi sana walikuwa na wasiwasi na Lavalava, na wengi wakawa wanasema labda sio msanii wa WCB. Nimekwambia hapo awali walikuwa wanasema kwamba sio msanii wa WCB kutokana na kile ambacho tu kilikuwa kinaonekana. Alikuwa hapewi support, Zuchu katoka, Mbosso katoka. Ni wasanii ambao wamekuwa wakipewa support kubwa sana. Tumeona hata kwenye album au EP wanazoachia kati ya Zuchu pamoja na Mbosso zimekuwa zikipewa power kubwa sana na WCB, lakini pia Diamond Platnumz na mameneja wengine wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kutokana tu na kile ambacho kimekuwa kikionekana kwa uso wa sisi mashabiki, tunachokiona kwamba Lavalava hayupo sawa na WCB au WCB hawamuhudumii vizuri Lavalava kutokana na kile ambacho yeye amekifanya akiwa chini ya record label ya WCB. Tukawa tunasema hapewi support, labda akiachia ngoma tunasema namna gani pale WCB mbona hawaonyeshi ukubwa wa Lavalava na vitu kama hivyo. Na tumeona pia wasemaji mbalimbali wamekuwa wakizungumza kwamba Lavalava pale WCB hana nafasi kabisa. Kwa kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. So hayo ni maoni ya watu mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Lavalava, lakini hatimaye sasa huenda Lavalava Akaongeza nguvu pale WCB. Tajiri imefanya vizuri sana, na this time wana kikao na Diamond Platnumz. Lakini huko pia Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ya Shoe, inaendelea kufanya vizuri sana, video inaendelea kufanya vizuri. Ni vitu ambavyo vinazidi kuwafanya watu wengi waone kama huenda kauli ya Diamond Platnumz itakuwa ina maana kubwa sana. Yaani sababu ya yeye kusema mwaka 2023 kuanzia Julai atahudumu akiwa namba 1, huenda hii ndio ikawa sababu ya yeye kuweza kuwafunika wasanii wengine, na huenda atafanya makubwa zaidi kutokana na kile ambacho yeye amekiplani kukifanya, na huenda kukawa hakuna msanii yoyote ambaye atakuwepo pale kwenye trending za YouTube kutokana na kile ambacho yeye ataamua kukifanya. Mapinduzi kama haya, vitu ambavyo anavifanya, anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz ameamua kuonyesha wasanii wengine kwamba alichokisema ni cha ukweli, na ndio maana tunaona namna ambavyo sasa hivi anaachia ngoma, sio lazima atoe yeye mwenyewe, anatoa na wasanii wake. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz featuring zitakuwa nyingi sana. Tumemwona Koffi Olomide hapa amedondoka Tanzania na wameshafanya ngoma bado tu kutoka. Kwa hiyo tunaona kuna movement nyingi sana ambazo anazifanya Diamond Platnumz ili kuonyesha ile kauli ambayo ameisema basi isije ikaenda na maji. Sasa turudi tuzungumze kidogo kuhusiana na mwenzetu Harmonize. Unajua tunapozungumza kuhusiana na WCB hatuwezi kuacha kuzungumza kuhusiana na Harmonize kwa sababu kule ndiko ambako ametoka. Yaani unapozungumzia WCB unazungumza lebo ambayo imeachia na kutoa baadhi ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri sana. Sasa tunafahamu Harmonize naye pia amekuwa na purukusheni zake. Muda sio muda nilikuwekea pale moja kati ya video ambayo ilimuonyesha Harmonize akiwa zake yuko South Africa, na nikakuonyesha namna ambavyo ameingia studio na kujaribu kutengeneza either ni remix au ni ngoma mpya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni msanii ambaye naye pia anaendelea kuonyesha kwamba Diamond unachokifanya mimi nipo pia ninafanya mambo yangu. Kwa hiyo naye pia ameendelea kuonyesha challenge hizo kwa kuonyesha movement zake na vitu vingine kama hivyo ambavyo amekuwa akivionyesha kupitia Instagram yake, lakini pia kazi ambazo anazifanya tunaziona na zinafanya vizuri sana. So nimeona nikusogezee hii story kuhusiana na Lavalava kurudishwa na Diamond Platnumz na kuwanyamazisha sasa baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na Lavalava kwamba amepotea na nini na nini. Maneno yalikuwa ni mengi sana, kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, lakini sasa tunampata Lavalava kama Lavalava, Lavalava akiwa peke yake kabisa, na anaendelea kufanya magoma saizi, anatoa goma baada ya goma, anaonyesha kabisa kwamba niko tayari sasa kupambana na wale walikuwa wanasema kwamba mimi WCB sina nafasi. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa na maoni yako kuhusiana na comeback kubwa zaidi ya Lavalava. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.